Ndugu wa Turkana, Wakenya wenzangu, Steve, sema anko, sema baba, Mata, Mata Nabo, hamjambo. Lakini wangapi wanafurahi kutuona hapa leo Kakuma? Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu nitamkaribisha baba mimi leo hapa. Kwa hivyo pumzika dada yangu, pumzika Shazdan, tumpigie mama Murang'a makofi. Ni kwa nini tukaja leo Kakuma? Jana tulikuwa Lodwar, tukaenda Lokcha, na leo ndugu zetu wengine wakaenda karibu na Lokitaung, tukaanza tukakutana Loki, na sasa tuko hapa Kakuma. Kakuma mahali ambapo wameanzisha uchumi wao wenyewe, na uchumi huu umetokana na magumu ya binadamu ambao wamepata dhuluma kwa nchi zao, wakakimbilia usalama kwa nchi yetu. Na nyinyi wa Kakuma mkawakaribisha, mjipigie makofi nyinyi, kwa sababu hata Biblia inasema mutapata baraka nyingi ukiwasaidia wakimbizi na wasaidie kina mama na watoto yatima, Mungu mwenyewe anafurahi. Kwa hivyo tunajua kuna yale mengi yanahusu wakimbizi na yale ya ndugu zetu wa Turkana ambayo yana umuhimu mkubwa zaidi. Mimi nataka muniangalie, mimi nikiwa na ndugu Raila huyu sana, nataka mjue, mkisema the fifth president, hii ndiyo mara ya tano ya ndugu Raila kutafuta kiti cha urais, na safari hii najua tayari amekipata. Safari ya tatu na ya nne, mimi nilikuwa mgombea mwenza wake, na mnajua yaliyotokea. Tulitembea Kenya hii tukashinda tena, hatukushinda, tukashinda tena, tena hatukushinda, mabishano. Safari hii ndugu Raila atapata kura kwa wingi zaidi, hakutakuwa mabishano. Wangapi wanakubali hapa Kakuma? Wangapi wanakubali? Halaiki hii ya watu wa Kakuma. Mimi ndugu Raila nimewahi kuja hapa, lakini sijaona halaiki ya aina hii. Kuna yale ambayo amewafanya Mungu akawaguza wakuje. Shida kwanza ndi hii ya kutokuwa na usalama. Mimi nimefanya kazi kwa nchi jirani hii. Hata sasa hivi nikimaliza hapa naenda Juba nikamuone Rais Salva Kiir na mwenzake Riek Machar, niwaulize kwa nini nyinyi hamsipoelewana matokeo ni wakimbizi Kakuma. Nyinyi kwanza mtafute amani kwenu, kwa sababu nchi ambayo ni nchi mpya duniani kote ni Republic of South Sudan. Kenya hii hata wakati mzee Moi tuliwasaidia sana wakati wa Dr. John Garang, na kwa hivyo ikapata amani yake, lakini badala ya kudumisha amani wakaanza vita, na hivyo vita najua vitakoma, vimefikia kikomo, kwa sababu bado sisi tunawasindikiza waishi kwa amani, kwa sababu kukiwa na amani pale, hii barabara kutoka mto bandari yetu ya Lamu kuja Lodwar, kapitia Kakuma kwenda Lodwar, Nadapal, na hiyo njia kama anashindwa kupitia Kapoeta kwenda Juba, serikali ya Raila tutawasaidia ili hiyo barabara iwekwe lami. Ndio hii mambo yote hii ndio italeta manufaa na biashara. Mtaona kwamba Kakuma atakuwa mji wa maana zaidi. Lodwar atakuwa akifanya kazi masaa 24. Na Lodwar na pia Loki. Mimi nimetoka Loki saa hii. Nataka nimpongeze Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu under the Presidential Delivery Unit wameanza kuunda upya runway na uwanja wa Loki. Tutarudisha Loki iwe vile ilivyokuwa, iwe special economic zone. Itakuwa special economic zone, Na kama mimi mwenzenu Kalonzo, na mimi naona nimekula kidogo tu, ingekuwa kama yule Lemanin. Lakini sasa ikiwa mimi naunganisha hao Wadinka na hao Wanuer wakae kwa amani, jameni, tukisaidiana na Raila tutashindwa kuweka Mturukana, Mpokot, Msamburu akae kwa amani? Jameni, lazima amani ikuwe hapa, na dawa ya kuleta amani ni kupatia watu maendeleo. Nitarudia, dawa ya amani ni kuletea watu maendeleo. Na ndio sisi tunasema watoto wasome, kila mtu asome. Wakimaliza kufuzu kwenda chuo kikuu, huwapatii kazi ya kusukuma wheelbarrow, wanapata kazi ya mainjinia na kazi ya kutafuta maji ambayo wako hapa chini Turkana kwa wingi zaidi na kusambaza maji Kenya nzima. Kwa hivyo, ndugu wa Kakuma, nitakamilisha niwaulize swali kwa roho safi. Mimi nilikuwa kichwa ngumu kama Lemanin kukataa Raila hawe fifth. Mimi nilikuwa kichwa ngumu. Si mnakumbuka? Nilikuwa nasema Raila saa hii niondokee. Ondoka saa hii Raila, wacha hii maneno. Lakini kaona Kenya ni kubwa kuliko Kalonzo Musyoka. Wacha tusukume ndugu Raila, Kenya ipone. Wangapi wananiunga mkono tukarudishe Raila awe rais wa jamhuri ya tano, wa tano, awamu ya tano wa Jamhuri ya Kenya? Ndugu Raila, karibu.